Watu wawili wameuawa huku nyumba kadhaa zikiteketezwa katika mashambulizi matatu ya ugaidi vijiji kadhaa vya kaunti ya Lamu. Inakadiriwa kuwa nyumba 8 ikiwemo kanisa zilichomwa na kusalia majivu wakati washukiwa wa ugaidi walipovamia vijiji vya Salama na Pandanguo. Akithibitisha shambulizi hilo la usiku wa kuamkia leo, naibu kamishna Lamu ya Magharibi Gabriel Kioni alisema kwamba watu hao walifariki alfajiri wakati lori walimokuwa wakisafiria lilipovamiwa. Uchunguzi umeanzishwa huku wakazi wa kaunti ya Lamu wakitakiwa kuwa macho.
Wamechoma hilo kanisa, limekuwa na viti zaidi ya 70 na vyombo, kuna amplifier ile mixer, kuna keyboard, kuna speaker mbili, box speaker, kuna on speaker. Hapa pia wamechoma Biblia nyingi na vitabu.
Mi nimechomewa nyumba na kila kitu changu chote, nguo zilichukuliwa zikawekwa ndani ya nyumba zikachomwa, na yani kwa ufupi hizo nguo nimevaa ndizo nimebaki nazo.
Tunafikiria ya kwamba walienda pia wakawavamia kituo cha GSU, askari wetu wa GSU pale Pandanguo, lakini hawakufaulu kupenya. Walikabiliana pale na askari kwa hivyo wakakuwa overpowered ama wakazidiwa nguvu. Kutoka hapo asubuhi ya kuamkia leo ile ya Pandanguo ilikuwa kama saa 8 za usiku pale katika kambi ya GSU. Baada ya hapo asubuhi ya leo pia kuna ripoti ya uvamizi katika barabara pale sehemu ya Nyongoro ambapo wamevamia ama waliweza kusimamisha lori na wakaua watu wawili, dereva na kondakta wake.
Na tukiwa bado kwenye masuala ya utovu wa